Asante.
Nyesha ishara yenu. Asante sana.
Haya, wacha nimuite ndugu yangu Prime Cabinet Secretary yetu Musalia Mudavadi awasalimie.
Bungoma, muko? Hebu weka mkono juu tusalimiane kwa hewa. Asante sana. Mimi ndio Madividi mwana wa Hana. Sawa sawa. Haya, mimi nataka tu niseme mambo mawili. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa vile mmekuja kwa wingi sana kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunasema asante. Jambo langu la pili, nitaangalia hata huku. Nataka niseme hivi, jambo la pili, na nitaongea kwa Kiswahili na kwa Kiluhya, si ndio? Murahula muhurira. Haya, nataka niseme hivi, nataka niwaulize hivi, si Mheshimiwa Rais ameshikana na Raila Odinga? Si amemfanyia campaign na matumaini yatakuwa mazuri kule AUC? Sasa mimi nataka niulize watu wa sehemu hii ya magharibi, bila kubahatisha, nataka niwaulize, kama Raila ameshikana na Ruto, nataka niwaulize, je, munaona nani mwingine kusema ukweli anaweza ingia kwa uwanja apambane na Ruto ambaye ameshikana na Raila? Yuko? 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 Ndebahe musaza uno bahambani na Weta, bahambani na Mudavadi, bahambani na Oparanya, bahambani na Raila. Ndebahe undi mundu abeho anyara kumutura hasi abeho. Basi ombi langu ni kwamba tusibahatishe, kwa sababu tunataka Kenya iungane, tuende mbele. 2027, this is our leader and he will lead us to the future. Tusimame na yeye, tuwe kitu kimoja. Asanteni sana.
Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wetu wa mambo ya cooperative na biashara ndogo ndogo.
Mimi kwa hizi siku 7 nimeandamana na rais kuja hapa kwetu kuleta projects za maendeleo, na hizi projects ambazo Mheshimiwa Rais ameleta na zile projects ambazo tunaita kwa Kiingereza transformational projects ambazo zitageuza uchumi wa watu wetu. Projects zile zote ameleta, aswa mwenyewe ameongea pia ataendelea na projects zingine kama Nzoia Sugar Company. Na mnajua ya kwamba mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa ile chopo ambayo iliangalia mambo ya miwa. Ni